Sasa sikia, 5,000 yako mimi nimeinywea pombe. Kama unaweza njoo ichukue.
Ora Dingi, vipi?
Shwari, vipi blaza?
Wewe ndio fundi ulielekezwa na Omari?
Ya, ndio mimi.
Asa sikiliza. Hapa kuna kipengele moja. Nataka unipigie unichimbie msingi hapa hivi hapa. Hapa mpaka pale, mpaka hapa nakuja hapa. Utanifanyia shilingi ngapi?
Hapa blaza,
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
kwa hali zinavyoiona hii, shilingi 50,000 nitakuchimbia.
Shilingi 50,000?
Eh bro.
Dingi vipi, mbona kanyaga kama hivyo Dingi? Sikiliza ngoelekeze. Hapa kuna mteni tu, yani kuna 10,000.
10,000?
Eh.
Ah, blaza naua. Kwa sababu mimi nikija hapa lazima nihitaji na washikaji zangu nisaidiane nao tuchimbe. Sasa 10,000 mimi nitagawa shilingi ngapi?
Kama umeshindwa kupiga hii kazi, nimpigie simu fundi mwingine aje apige hii kazi.
Ah. Fresh, haina noma bro. Sasa sikia. Nipe shilingi 10,000 nikanunue kamba na nikatie vocha niwapigie washikaji tuje tupige kazi.
Kwenye hiyo shilingi 10,000 siwezi nikakupa shilingi 10,000. Nitakupa kaki. Ukimaliza kazi yako na kumalizia 5,000 yako.
Da. Poa, haina noma. Sasa bro, dakika moja tu nakuja. Sasa hivi on time.
A few moments later.
Oya Bablinyo, ulisema tuchimbe hapa tutengeneze bustani tupande maua gani?
Oya chali. Mbona dharau kwenye kazi yangu chali yangu? Nitakuharibu hiyo sura chali yangu. Yaani umeenda kwa umerudi umeelewa nataka upige kazi.
Hivi kati ya wewe na mimi nani alielewa? Yaani haiwezekani sehemu ya shilingi 50,000 wewe unanipa mimi shilingi 10,000 na huu. Sasa sikia, 5,000 yako mimi nimeinywea pombe. Kama unaweza njoo ichukue.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Naweza kukupiga bastola chali yangu afu nikapata kesi. Ngoja tu nikuache.
Tena waambie mimi sio kirahisi rahisi. Usipotumia uwezo wako kutimiza ndoto zako, watatumia uwezo wako kutimiza ndoto zao. Yaani eneo kama hili mimi nichimbe kwa 10,000 na huu. Na nitakunya vitofali hapa uje kujengea.